السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. أما بعد. Ama baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kuzitaka sala na salam zimwendee mpenzi wetu na mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Tunaendelea na kitabu chetu Riyadhus Salihin min kalami Sayyidil Mursalin للإمام الحافظ أبي زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي rahmatullahi ta'ala alayhi. Na tupo katika mlango wa tatu, babu sabr, mlango wa subra. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, qala Allah ta'ala, ya ayyuhalladhina amanu isbiru wasabiru. Wa qala ta'ala, walanabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين. وقال تعالى إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب. وقال تعالى ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. وقال تعالى استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. وقال تعالى ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين. قال رحمه الله والآيات في الأمر بالصبر وبيان فضله كثيرة معروفة. Anasema mtunzi al-Imam an-Nawawi rahimahullah, babu sabr, mlango wa subra. Baada ya kuweka mlango huu wa subra, akawa chini yake ameweka baadhi ya ayat, aya ambazo zinazohusiana na subra, ambapo huu ni utaratibu wake katika kitabu hiki. Kadhalika pia ni utaratibu wa maimamu waliomtangulia katika vitabu vya hadithi. Katika baadhi ya milango wanapoweka mlango ambao unahusiana na subra, basi chini yake kabla ya kuleta hadithi wataleta aya zinazohusiana na subra. Kama ni takwa, pia wataleta aya zinazohusiana na uchamungu wa halu majarra. Kisha chini yake wanaleta ahadith zinazohusiana na mlango ule. Jambo hili amelifanya al-Imam al-Bukhari rahimahullah ta'ala katika sahihi yake na maimamu wengine katika vitabu vyao rahimahumullah. Hapa Imam Nawawi baada ya kusema babu sabri, na hakuna haja ya kuanza kuarif sabru na mfano wake, ili tufanye ikhtisari ya kufika kwenye makusudio ambapo ni kwenye hadithi, na jambo la taarifu ya sabr na mfano wake atakuja katika mlango wake. Alisema Imam An-Nawawi, qala Allahu Ta'ala, kistadili na masala ya subra katika Aya iliyopo ndani ya suratu Ali Imran aya 200. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu sabiru wasabiru warabitu wattaqullaha la'allakum tuflihun. Enyi ambao mlioamin, subirini na mwasubirie maadui zenu katika jihadi. Subirini na mwasubirie maadui zenu katika jihadi. Almusabara ni kitendo cha kusubiri mauzi na madhila yanayotoka kwa adui katika jihadi. Kwa sababu makafiri wanapopigana na Waislamu wao pia wanakuwa na subira ya kusubiri maudhi na madhila yanayotoka kwa Waislamu katika jihadi. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anawahimiza Waislamu, anawahimiza walioamini kwamba subira ya makafiri isiwe kubwa kuliko subira yao, ikatokea jambo la kukimbia na kurudi nyuma. Kwa kama jinsi ambavyo makafiri wanawasubiria Waislamu katika mapambano na kupambana nao bila kukimbia, kadhalika pia Allah Subhanahu wa Ta'ala anawasubirisha Waislamu waweze kusubiri na wavumilie yale mapigano ambayo wanayoyapata kutoka kwa makafiri. Kwa hiyo ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamin, isbiru, fanyeni subira. Na subira hii inakuja subira katika taa, kadhalika pia subira katika maasiya. Subira katika taa ni mtu kusubiri katika sala zima la kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala, ukafanya zile taa ambazo ndani yake zina dhiki, kama vile kufunga mwezi wa Ramadhan inahitaji subra. Kadhalika subra katika maasi ya mtu kaacha kunywa na kula vile alivyoviharamisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hali ya kuwa nafsi yako na vitamani. Hii ni subra katika maasi. Maana kusubiri usiingie katika jambo la kumwasi Allah Subhanahu wa Ta'ala, lakini kusubiri uweze kudumu katika taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Waqala ta'ala, na akaleta pia aya nyingine katika suratul Baqara aya 155 inayohusiana na mambo ya subra. Wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'. Allah anasema tutakujaribuni kwa kitu katika hofu na njaa. Kitu chochote katika hofu na njaa. Wa naqsi minal amwali, kadhalika pia tutakujaribuni katika jambo la kupungukiwa na mali. Mtu alikuwa na mali, Allah akampa mtihani, ima ni shamba kuungua au kuzama, au biashara kuharibika, kupata hasara, au kufukuzwa kazi na mfano wake. Wala anfus, na jambo zima la kupoteza nafsi, kupoteza nafsi ya mke, kupoteza nafsi ya mama au baba, mtoto, wale ambao unawapenda. Allah akasema wathamarat, na matunda, mazao. Wabashiri sabirin, lakini habari njema wape wenye kusubiri, wale ambao idha asabatuhum musiba, unapowapata musiba, qalu, husema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, hakika sisi wote ni wa Allah na kwake yeye ndiyo tutarejea. Na hili ni neno zito ambalo anatakiwa aliseme mtu anapopatwa na msiba, kurejesha mambo yote kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kwamba si wale tu waliotangulia bali na sisi pia hiyo ndiyo njia yetu. Jambo neno ambalo linaifanya nafsi yako iweze kusikia uwepesi na iweze kuridhia kile ambacho ulichokipata katika msiba.
Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab. Innama yuwaffa as-sabiruna ajrahum bighairi hisab, katika sura Az-Zumar aya 10, kwamba hakika si vinginevyo yuwaffa as-sabirun, Allah atawalipa waliosubiri au wenye kusubiri, ajrahum, malipo yao, bighairi hisab, bila ya hisab, kwamba Allah siku ya kiyama watu wenye kusubiri atawalipa malipo yasiyokuwa na hisabu. Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza malipo ya watu wenye kufanya mema, watalipwa mara 10 mpaka mara 700, ila dhaafin kathira. Lakini mwenye kusubiri hapa Allah subhanahu wa ta'ala ameondoa hiki kima ambacho alichokitaja kwa wale ambao watakofanya matendo mema yasiyokuwa na subira, yani yasiyokuwa subira, ambapo mtu mwenye subira Allah amefungua mlango wa malipo, na kwamba malipo yake ni makubwa na kwamba hayatakuwa na hisabu. Waqala ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Suratu Shura 43, wala man sabara wa ghafara inna dhalika la min azmi al-umur, na kwa hakika yule ambaye atakayesubiri, wa ghafara, na akasamehe pale atakapoudhiwa, inna dhalika la min azmi al-umur, hakika mambo haya mawili kwa mja ni katika mambo mazito na ni katika mambo makubwa mno yasiyokuwa na mfano. Kwamba Muislamu anatakiwa awe na subra na Muislamu anatakiwa awe na tabia ya kusamehe. Ukiwa na vitu hivi viwili, basi utakuwa umepata vitu vikubwa. Waqala ta'ala, akasema Allah katika Suratul Baqara aya 153, ista'inu bisabri wassalah. Tunaamrishwa na Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo tujisaidie kwa kusubiri na kusali. Yani unapopatwa na jambo basi unabidi ujisaidie katika mambo hayo kwa kuwa na subira, sio na haraka. Kadhalika pia kwa kusali sala tano, sala za sunna na mfano wake. Inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na wenye kusubiri. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala yupo pamoja na wenye kusubiri. Na Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala alipotaja babu sabr katika aya hii, kauluhu inna Allaha ma'as sabirin, alisema yani bidhalika al-ma'iyatu al-khassa lianna ma'iyata Allah subhanahu tanqasimu ila qismain, kwamba yanayokusudiwa hapa kwamba Allah yuko pamoja na wenye kusubiri, alikuwa anakusudia ile upamoja wa khasa. Allah subhanahu wa ta'ala ana upamoja wa khasa na upamoja wa amma. Upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake wa khasa unawahusu watu fulani fulani, na upamoja wa Allah subhanahu wa ta'ala na viumbe wake wa amma huu unawaenea watu wote, unawaenea viumbe wake wote. Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na viumbe wake wote, maiyatul ilmiya, yuko pamoja na viumbe wake wote, ule upamoja wa kiilm. Allah anasema wa huwa ma'akum aina ma kuntum, Ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum aina ma kanu. Hii ni ma'iyatu ish? Mahiyatul amma, ma'iyatul amma, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala katika ilmi yake iko pamoja na kila kiumbe chake. Hawatakuwa watatu wakiwa katika usiri wao, Allah atakuwa wanne wao, anajua yale ambayo wanaonong'ona. Au watano, isipokuwa Allah atakuwa wasita wao, anajua yale wanaonong'ona. Bali wakiwa chini ya watatu kama wawili au zaidi ya hapo, Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja nao popote watakapokuwa. Sasa hii maia ni maiyatul amma shamilatun li jami'il khalq, ni maia yenye kuenea viumbe wote. Anasema Sheikh Uthaymeen rahimahullah, fama min makhluqin illa wallahu ma'ahu, hakuna kiumbe yeyote isipokuwa Allah yuko pamoja naye. Ya'lamuhu, anamjua, wa yuhitu bihi, na amemzunguka kiumbe huyo, sultanan wa qudratan, kwa utawala wake Allah na uwezo wake, wa sam'an wa basara, na kuona kwake Allah na kusikia kwake, wa ghairi dhalik, na mengineyo yote yasiyokuwa hayo. Hakuna kitakachofanyika kwa kiumbe kafiri Muislam isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa anatambua hayo yanayofanywa na kiumbe huyo, mwanadamu, jini na wengineo. Hii aina ya pili ya maia ni maiyatul khasa, ambayo ndio Allah subhanahu wa ta'ala ameithibitisha katika aya hii, inna Allaha ma'as sabirin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala yuko pamoja na wenye kusubiri. Fahiya al-ma'iyatu allati taqtadi an-nasr wat-ta'yid, upamoja huu ni ule ambao unaopelekea kunusuru na kutia nguvu. Na upamoja huu khassatun birrusul wa atba'uhum, hii ni khasa kwa mitume na wale wafuasi wao. Laisat likulli ahadin, upamoja huu sio kila yoyote. Inna Allaha ma'al ladhina taqaw wal ladhina hum muhsinun, kama ilivyokuja katika aya nyingine kwamba Allah yuko pamoja na wale wamchao na wale wenye kutenda mazuri, na wale wenye kutenda matendo mazuri. Fallahu ma'as sabirina, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Wa ma ashbaha, Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Wa ma ashbaha dhalika min al-ayati dallati ala hadhihi al-ma'iyyati al-khassa, na aya zingine zenye kufanana na aya hizi zinazojulisha juu ya huu pamoja wa khasa ambao anautaja Allah Subhanahu wa Ta'ala katika kitabu chake. Kisha akasema Sheikh Uthaymeen, walakin hataini alma'iyatain kiltayhima la tadullani ala anna Allah subhanahu ma'a an-nas fi amkinatihim, lakini maia zote hizi mbili hazijulishi kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na watu katika maeneo yao, kwamba kama wanavyosema baadhi ya watu wa bid'a kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala yuko pamoja na watu katika maeneo yao. Kimuuliza mtu aina Allah, wanasema fi kulli makan, ambayo ni itikadi ya Mu'tazila, ambayo ni itikadi ya Mu'tazila. Aina Allah, Allah fi kulli makan, Allah yuko pamoja yuko kila sehemu. Maana sokoni yupo na walioko sokoni, msikitini yupo na walioko msikitini, baa yupo na walioko baa, sawa, na maeneo mengine, kila sehemu Allah Subhanahu wa Ta'ala yupo. Sheikh anasema maia hii khasa, anasema maia zote hizi mbili hazimaanishi kwamba Allah yuko na watu kila sehemu walipo. Wazi?
Bal huwa ma'an nas, bali yeye Allah yuko pamoja na watu kwa ilmi yake na kudra zake. Wa huwa fawqa samawatihi ala arshihi, lakini wakati huo huo kwa dhati yake yuko juu ya samawati, yuko juu ya mbingu saba na juu ya arshi yake. Wala mani min dhalika, wala hakuna kizuizi katika hilo, kwamba hakuna kinachozuia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa na viumbe wake kiilmu na kudra, kadhalika pia kwa dhati yake kuwa wapi? Kuwa juu ya mbingu saba na juu ya arshi yake. La mani min dhalik lianna ash-shay'a yakunu fawqa wa huwa ma'aka, kwa sababu tunajua kwamba kitu kinaweza kikawa juu lakini kikawa pamoja na wewe. Kinakuwa juu lakini kipo pamoja na wewe. Wal arabu yaqulun, na Waarabu wanasema mazilna nasiru wal qamaru ma'ana, bado tunatembea na mwezi ukiwa pamoja na sisi. Yani mpaka sasa tunatembea huku mwezi ukiwa unatufuata pamoja na sisi. Aliyopo hapa atasema hivyo na aliyopo sehemu nyingine atasema hivyo. Wazi? Haya ni maneno ya Waarabu wakisema hivyo, na sisi huwa tunasema hivyo. Wa kullun ya'lamu anna al-qamara fi as-sama. Wakati tunasema maneno hayo, kila mmoja wetu anajua kwamba mwezi uko mbinguni. Wayaquluna ma zilna nasiru wa Suhailu maana. Kadhalika pia Waarabu wanasema kwamba bado tunatembea na Suhailu yuko pamoja na sisi. Na Suhail ni nyota maarufu. Nyota maarufu inaitwa Suhail, huwa najmu maarufu. Huwa fi samaa, nyota hiyo inakuwa mbinguni. Fama baluka bil khaliq azza wa jalla, unasemaje wewe kuhusiana na muumbaji Allah mtukufu? Huwa fawqa kulli shay'in istawa ala arshihi, yuko juu ya kila kitu, amestawi juu ya arshi yake. Wa ma dhalika huwa muhitun bi kulli shay'in ma'a kulli ahadin, pamoja na hivyo yeye Allah elimu yake amezunguka kila kitu pamoja na kila kitu. Mahma infaradat fa inna Allah ta'ala muhitun bika ilman mahma infaradta, yani vyovyote utakavyokuwa utakavyopwekeka wewe, Allah yuko anakuzunguka kielimu na kudra na uwezo wa sultanan wa sam'an wa basara, na ule utawala wake Allah subhanahu wa ta'ala utawalia viumbe wake na kusikia kwake na kuona kwake, wa ghairi dhalik. Wazi ya jamaa. Kwa hiyo katika kauli ya Allah aliposema inna Allah ma'as sabirina, dalilun ala annahu mu'anun min qibalillah, kwamba hawa wenye kusubiri hawa wanasaidiwa, ni wenye kupewa auni kutoka kwa Allah. Wa anna Allah yu'inu sabir, na kwamba Allah anamsaidia mwenye kusubiri, wa yuayiduhu, na anampa nguvu, wa yaklauhu, kadhalika pia anamhifadhi. Yaklauhu bimaana yahfadhuhu hatta yatimma lahu sabru ala ma yuhibbuhu Allah azza wa jalla, mpaka itimie ile subra katika ile hali ambayo anaipenda Allah subhanahu wa ta'ala. Tunaelewana eh? Waqala ta'ala wala nabluwannakum hatta na'lama almujahidina minkum was-sabirin. Allah anasema tutakujaribuni enyi Waislamu, enyi waumini, mpaka tuwajue wale wenye kupigana jihadi miongoni mwenu na wale wenye kusubiri. Tutakujaribuni mpaka tuwajue wale wenye kupigana jihadi miongoni mwenu na wale wenye kusubiri. Na hii ina maana ya kwamba ukiwa muumini utapata aina nyingi za mitihani, ambayo mitihani hiyo malengo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuishusha kwako itakuwa ni kutafuta kujua namna gani yani kiwango gani ulichofikia cha subra, kiwango gani ulichofikia cha subira. Na zitakuja hadithi nyingi. Ndio maana tumeanza na huu mukaddima, tumeeleza baadhi ya mambo hapa ili tutakapofika katika hadithi kule Tutakuwa tunarejea na kukumbuka sehemu hii ambapo tulipokuwa tukieleza baadhi ya mambo tulikuwa tukieleza wakati tunatafsiri aya hizi. Qala al-muallif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Imam an-Nawawi, fima naqalahu an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam shatru al-iman at-tahuru shatru al-iman at-tuhuru shatru al-iman walhamdulillahi tamla'u al-mizan wa subhanallahi walhamdulillahi tamla'ani au tamla'u ma bayna as-samawati wal ard was-salatu nurun was-sadaqatu burhanun was-sabru diya' wal-Qur'anu hujjatun laka aw alayk kullu an-nasi yaghdu faba'i'un nafsahu famu'tiquha au mubiquha rawahu Muslim. Asema al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika hadithi ambayo ameinukuu kutoka kwa Abi Malik Al-Harith ibn Asim al-Ash'ari. Huyo Abi Malik Al-Harith ibn Asim al-Ash'ari ni sahaba mtukufu, ambapo baadhi ya wanawachuoni wametofautiana katika jina lake, kauli nyingi, na amekufa mwaka wa 18 Hijiria. Anasema sahaba huyo, qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema mtume wa Allah sala na salamu ziwe juu yake, at-tuhuru shatrul iman. Hapa imekuja tuhuru kwa dhamma, na ikija tuhur kwa dhamm kinachokusudiwa hapo ni kile kitendo, kile kitendo cha kujitaharisha. Wazi. Na ikija tahuru kwa fath kinachokusudiwa ni yale maji. Imekuja katika hadithi nyingi ikiwa zinaelezea mambo ya tahara, basi wanawachuoni hutofautisha baina ya tuhuru bidhammi ta kwamba ni kile kitendo, na tahuru bifathi ta kwamba ni nini? Ni yale maji ya kujitaharishia. Wazi. Kwa makusudio hapa ni nini? Kwa sababu imekuja kwa dhamma. Al-maqsudu huna huwa al-fi'l, ni kile kitendo, kwamba kile kitendo cha kujitaharisha shatrul iman ni nini? Ni nusu ya imani. Tumeelewana eh? Ni nusu ya imani. Wanasema wanachuoni, kwa nini kitendo cha kujitaharisha nusu ya imani? Kwa sababu sawa, swala pia ni sehemu ya nini? Ya imani, na hauwezi ukasali bila tahara, sala yako haito kamilika. Wazi? Kwa maana, kwa sababu hauwezi ukasali bila tahara na sala ni katika sehemu ya iman, ili iweze kukamilika sala yako, wazi, ni lazima ufanyeje? Uchukue nusu kwanza ya ile sala ambayo ni tahara, kisha unakuja kukamilisha na nini? Na sala yenyewe. Kwa mtu aliyejitaharisha anakuwa amefanya sehemu nusu ya iman, na kisali anakuwa amekamilisha ile nusu yake na jambo linakuwa limekamilika. Wazi? Walhamdulillahi tamla'ul mizan. Neno hili alhamdulillah, ambapo ni kumsifu Allah kwa sifa zilizokamilika zisizokuwa na mapungufu. Kila mmoja katika viumbe wa Allah ana sifa, lakini sifa zake hazina ukamilifu. Hata kama utasifika kwa uwema, Basi katika ule wema wako ndani yake utakuwa na nini? Na uovu pia, kwa kiwango hicho ambacho ulichokuwa nacho cha uovu. Kama utasifika kwa uchamungu, katika sehemu hiyo ya uchamungu ndani yake utakuwa na nini? Na mapungufu, kwa kiwango hicho hicho cha mapungufu. Kwa vyovyote ambavyo atakavyosifika mja miongoni mwa waja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, lazima yatapatikana mapungufu katika sifa zake. Wazi? Sasa sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni sifa zilizokamilika zisizokuwa na mapungufu. Kwa hiyo unapokuwa unamsifu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa sifa zisizokuwa na mapungufu, kwa kusema alhamdulillah, sifa hizi wewe zinakujazia uzani wako. Sehemu ulipokuwa na mapungufu katika mizani yako, ukisema alhamdulillah, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaujaza ule uzani wako kwa sehemu iliyokuwa na nini? Na mapungufu. Maana yake ni kwamba kama utafanya madhambi kwa kutwa nzima, kisha jioni ukasema alhamdulillah, basi ile alhamdulillah itajazia ile sehemu ambayo uliofanya madhambi. Wa subhanallah, na neno subhanallah ambao ni neno linalomtakasa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na kila mapungufu. Allah Subhanahu wa Ta'ala ametakasika na kila nini? Mapungufu. Kule katika sifa tumeelewana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ana sifa zisizokuwa na mapungufu, sifa zilizokamilika. Lakini hapa katika subhanallah, hapa kuna utakaso wa Allah. Yani baada ya kuwa Allah amesifika kwa sifa zisizokuwa na mapungufu, lakini pia Allah ametakasika utakaso usiokuwa na nini? Usiokuwa na mapungufu na usiokuwa na kasoro. Kwa hiyo ukisema neno hili subhanallah, kadhalika ukaunganisha na ukasema walhamdulillah, tamlaani au tamlau ma baina samawati wal ardi. Haya maneno mawili yanajaza thawabu zilizokuwa na ujazo wa yale yaliyomo mbinguni na ardhini, yale yaliyomo mbinguni na ardhini. Na hapa Mtume alayhi salatu wassalam anatuhimiza na kutufundisha kuyasema sana maneno haya. Anatuhimiza na kutufundisha kuyasema sana maneno haya kulingana na yale yaliyokuwemo ndani yake katika faida. Kwamba mwanadamu muda mwingi anafanya makosa, lakini sehemu ya kujaza yale mapungufu yake, kwa sababu yale mapungufu yake yaliyosababishwa na yale makosa aliyoyafanya ni kutamka hizi adhkar. Ni kutamka hizi adhkar. Na ndio umuhimu wa mtu kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wazi? Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, was-salatu nurun, na sala ni nini? Sala ni nuru. Was-sadaqatu burhan, na sadaqa ni burhan, ni hujja. Was-sabru diyaun, na subira ni dhiya. Subira ni dhiya, maana yake nini? Subira ni mwanga. Na hii ndio mahalu shahid. Yani hadithi hii muallif ameileta katika huu mlango wa subra kwa sababu ya hili neno wasabru dhiyaun. Lazima katika kila nukta tuwe makini, Sababu hadithi hii unaweza ukaikuta katika mlango mwingine labda wa fadhila za adhkari na mfano wake, lakini ukawa hukujua kwa nini ilikuja kule katika mlango wa subra. Hapa imeletwa hadithi hii kwa sababu ya hili neno. Na subira zinatofautiana. Subira zinatofautiana. Kuna as-sabru al-mahbub na as-sabru ghair mahbub. Kuna mtu anamsubiria mpenzi wake kwa muda mrefu sana, lakini subira ile haikuwa sehemu ile katika nafsi yake, sio kwa sababu ya kutafuta nini, kufanya naye uchafu wa zinaa, naudhu billahi min dhalik. Wazi? Hii ni subira ambayo isiyopendeza katika sheria. Ni subira isiyopendeza katika sheria. Ukanyeshewa na mvua, ukapigwa na jua, ukaliwa na mbu, Ukatafuta pesa nyingi sana kwa sababu ya kumfurahisha, lakini yote hiyo haikuwa isipokuwa kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya kutaka kuyalisha na kuyashibisha yale matamanio ya nafsi yako. Sasa Mtume sasa aliposema wasabru diyaun, subira ni mwanga, alikusudia asabru almahbub fi shar'i, ile subira inayopendeza katika sheria, nayo ni subira juu ya taa, ni subira katika kuyaacha maasi ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma qala wal qur'anu hujjatun laka wa alayk, na Qur'ani ni hujja yako wewe ambayo itakusaidia, au alaik, au itakuwa ni hujja juu yako ambayo itakudidimiza. Ambapo Qur'ani hii ukiwa utafanyia kazi yale yaliyopo ndani ya Qur'ani, basi itakusaidia, itakuwa ni kama hoja yako siku ya Kiyama, bali itakuwa ni hoja yako siku ya Kiyama, sio kama. Na kama utaacha siku ya Kiyama, Qur'ani hii itakuwa ni hoja juu yako. Waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka wa nahshuruhu yawma al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma qad kuntu basira. Qala kadhalika atatka ayatuna fanasitaha wa kadhalika al-yawma tunsa. Adhikru huna huwa ish? Al-Qur'an. Aya hii inaonyesha namna gani Qur'ani itakavyokuwa hujja juu ya yule ambaye aliyoipuuza Qur'ani hii hapa duniani. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta jumla nyingine, kullu nasu yaghdu, kullu nas yaghdu, kullu nas yaghdu, kwamba al-ghudu hapa ni asai, sai. Na mara nyingi ghada ghudu inakuwa ni mtu kutembea nyakati zile za asubuhi, nyakati za asubuhi. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema kullu nasi yaghdu, kwamba watu wote, kila mtu anakimbia kwa ajili ya nafsi yake. Mfanyakazi asubuhi anapokwenda ofisini huwa anakimbia kwa ajili ya nafsi yake. Mkulima anapokwenda shambani huwa anakimbia kwa ajili ya nini? Ya nafsi yake. Mfanya biashara anapokwenda ofisini kwake kwenye biashara zake anakimbia kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya nafsi yake. La shaka kila mtu anafahamu nukta hii kwamba unajua nilinunua kitu fulani, natakiwa niende nikakiuze nipate faida sehemu fulani. Kadhalika pia mfanyakazi, kuna kazi nimeziacha jana, natakiwa niende nikazimalize niweze kuchukua kazi zingine na niweze kupata malipo yangu na mfano wa hayo. Mtume sallallahu alaihi wasallam akawagawa hawa watu katika makundi ya aina mbili. Fabai'un nafsahu, fabai'un nafsahu. Kundi la kwanza katika wale ambao wenye kukimbia kwa ajili ya nafsi zao, kuna wale ambao wanaziuza nafsi zao kwa ajili ya sheitan, wanaziuza nafsi zao kwa ajili ya sheitan na matamanio, kwa kumfuata sheitan na kufuata matamanio. Kaif dhalik? Kaif dhalik ya jamaa? Mtu aliyeuza nafsi yake kwa ajili ya sheitan, yani kaiuza nafsi yake kwa sheitan. Mtu aliyeuza nafsi yake kwa sheitan ni yule ambaye katika biashara zake, wazi, anafanya biashara za haramu, anakula riba, wazi, katika kazi zake anakula rushwa. Kwa nini anakula riba? Kwa nini anakula rushwa? Ili aweze kushibisha matamanio yake. Mathalan, anataka nyumba nzuri. Ha? Kazini ni mshahara wa shilingi 550,000. Mshahara wa shilingi 550,000. Ule mshahara akishaupokea ana madeni ya kuanzia tarehe 15. Kuanzia tarehe 15 huko nyuma. Akiyapiga hesabu yale madeni kwenye 550,000, kisha kula 250,000. Amebaki na laki ngapi? Na 300,000. Ambazo hizi 300,000 akienda nazo zitafika tarehe 15 nyingine tena. Atabaki na tarehe 15 haina kitu. Lakini wakati huo huo mtu huyu siku zinazidi kwenda, ana familia na watoto, anataka apate nyumba, anaishi sehemu ya kupanga, anauguza, anasomesha na mfano mambo kama hayo, harusi, misiba na kadhalika. Mambo haya Yanagongana na nafsi yake. Ile nafsi inakuwa na matamanio, inakuwa na tumuhati, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, nitafanya hiki, lakini anachokipata cha halali yake ni kichache. Akawa kila siku anakimbizana, mashallah, kazi zake zinaingia, anatoka saa 12 jioni. Akitoka saa 12 jioni anajikuta hana tena sehemu ya kwenda kutafutia pesa. Madha yafal? Anaichukua nafsi yake anaiuza kwenye matamanio yake. Hii ndio maana yake. Nafsi hii anaiuza kwenye matamanio yake. Kwa nini Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia neno kuuza? Kilichouzwa kinamilikiwa na yule aliyonunua. Kwa ukishamuuzia nafsi yako matamanio, kwa na matamanio ndio atamiliki nini? Nafsi. Kesho na kesho kutwa cha haramu kwako wewe kinakuwa halal. Wazi? Kwa rushwa unaona kama vile kawaida tu. Riba unaona kama ni sehemu ya maisha, mimi nitaishije bila kula hii riba? Mkopo wa riba unaona kama vile haiwezekani, mimi lazima nichukue hii ndio niweze kujenga, lazima nichukue hii ndio niweze kusomesha, lazima nichukue. Kwa hiyo unakuwa ni mtumwa wa kile kitu. Kisha sema famubiquha. Wazi? Mtu aina hii anakuwa ameiangamiza ile nafsi yake. Famuhlikuha. Ukishafanya hivyo maana yake tayari anta halik minal halikin, wewe unakuwa tayari katika walioangamia. Au mu'tiquha. Aiywa, ameanza famu'tiquha. Aiywa. Au mu'tiquha, anasema famu'tiquha, kutapatikana watu aina mbili. Mtu wa kwanza ni yule ambaye aliyeuza nafsi yake katika matamanio, huyu mtu atakuwa ameiangamiza nafsi yake. Na mtu wa pili ni yule ambaye aliyeuza nafsi yake katika nini? Katika taa na ucha Mungu, huyu atakuwa ameiacha huru nafsi yake. Kwa anasema kullu nasi yaghdu, kila nafsi inatembea, inakimbia kwa ajili ya nafsi yake, inatafuta kwa ajili ya nafsi yake. Kuna wale ambao watauza nafsi yake kwa sheitani na matamanio, kwa kuwafuata hao mashaitani, hao watakuwa wameiangamiza hiyo nafsi. Na kuna wengine wataiuza nafsi yake, wataiuza nafsi zao kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kumtii na kufuata maamrisho yake, hao watakuwa wameacha huru nafsi zao. Kwa hiyo ukiwa katika kutafuta riziki mathalan, wakati unahangaika, utakuwa na njia mbili. Njia ya kwanza ni njia ya kutii, kwa ubaki katika kipato chako cha faida ya shilingi 2000, utakula matembele na mfano wake, au utoka kwenye kipato chako uende kwenye kipato kingine cha faida ya shilingi milioni 10, 20, ili uwe ni katika ni miongoni mwa wenye kuangamiza nafsi zao. Alhadithu rawahu Muslim. Hadithi hii ameipokea al-Imam Muslim. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan al-Khudri radiyallahu ta'ala anhuma anna nasa min al-ansar sa'alu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam fa'atahum thumma sa'aluhu fa'atahum hatta nafida ma indahu faqala lahum hina anfaqa kulla shay'in biyadihi ma yakun indi min khairin falan addakhirahu ankum waman yasta'fif yu'iffahu Allah waman yastaghni yughnihi Allah waman yatasabbar yusabbirhu Allah wama u'tiya ahadun ata'an khairan wa awsa'a min as-sabr muttafaqun alayhi. Muttafaqun alayhi. Asema al-Imam an-Nawawi katika hadithi ambayo amenukuu kutoka kwa Abi Sa'id Sa'd ibn Malik ibn Sinan radiyallahu tabaraka wa ta'ala anhuma anna nasa min al-ansar. Anasema Abu Sa'id al-Khudri kwamba siku moja watu katika maansar salu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, walimuuliza Mtume alayhi salatu wassalam, walimuomba Mtume alayhi salatu wassalam, fa'atahu, Mtume akawapa. Sawa, alimuomba sehemu katika mali, Allah Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapa. Thumma saluhu, kisha wakamuomba tena Mtume, tunaomba hiki na hiki na hiki. Faatahu, Mtume akawapa. Hata nafida mainda, mpaka Mtume akamalizika yote aliyokuwa nayo, akabaki hana kitu. Faqala lahum, akawaambia wale maansar, hina anfaqa kulla shay'in biyadi, pale alipotoa kila kitu kilichopo mikononi mwake, ma yakuni indi min khairin falan addakhirahu ankum, chochote kitakachokuwa katika mikono yangu, chochote nitakachokuwa nacho mimi katika khairi, falan addakhirahu ankum, siwezi kukilimbikiza nikakunyimeni nyinyi. Falan addakhirahu, siwezi kukilimbikiza, ankum, nikakunyimeni nyinyi. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, walaisa dhalika li ahadin illa lilmu'min, lakini tendo hili halipatikani kwa yoyote isipokuwa kwa muumini. Tendo gani? Kitendo cha mtu akiwa na kitu akaweza kukitoa kuwapa waumini wenzake, hata kama itafikia wakati atabaki yeye hana, akatoa tu akawapa. Tumeelewana eh? Mtume sasa anasema tendo halipatikani isipokuwa kwa nani? Kwa muumini. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam maneno haya, wa man yasta'fif, ameruka, salu rasul sallallahu fa'atahum thumma saluhu fa'atahum hatta nafida ma inda faqala lahum hina anfaqa kulla shay'in biyadihi ma yakun indi min khairin falan adkhirahu ankum wa man yasta'fif yu'iffahu Allah wa man yastaghni yughnihi Allah. Ndio hadithi tunasoma, sio? Ha? Aiyo. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, ma yakun indi min khairin, chochote ambacho kitakachokuwa kwangu mimi katika khairi, falan addakhirahu minkum ankum, sintoweza kukilimbikiza nikakunyimeni nyinyi. Kisha akasema Mtume alayhi salatu wassalam, tulikuwa tumeruka, walaisa dhalika li ahadin illa almu'min, ni hadithi nyingine. Waman yastafif yu'iffahu Allah, kwamba yeyote ambaye atakayejizuia kuombaomba, man yastafif ay man yastafif ani su'al lilkhalq. Na hapa kuomba kulikokusudiwa ni kuwaomba viumbe, kwamba yeyote man yastafif, yeyote atakayejizuia kuwaomba viumbe, kwamba kuna shida lakini acha nifanye subira, yeyote atakayejizuia kuwaomba viumbe, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama anasema yu'iffahu Allah, kwamba Allah atamlipa malipo ya kujizuia kuwaomba viumbe. Sawa eh? Allah atamlipa, kuna malipo maalum ambayo Allah anawalipa watu wenye kujizuia, hata kama wana shida akajizuia kuwaomba viumbe. Tumeelewana eh? Kisha akasema Mtume sallama, wa man yastaghni, na yeyote atakayedhihirisha kuwa anacho, kwamba hauna lakini ukadhihirisha kwamba unacho. Ukipata sabuni yako ya 200 ukachukua kanzu yako ukaifua vizuri, ukaianika, kanyooka, ukapiga pasi yako ya mkaa, ukatembea aliyakuwa msafi. Sawa, hii ni istighna. Maana yake ukawaonyesha watu kwamba umetosheka. Yughnihi Allah. Wazi? Allah subhanahu wa ta'ala atampa ujira wa mtu aliyejionyesha kuwa anacho. Allah, kuna ujira wa aina hiyo. Mtu kujionyesha unacho hata kama hauna, kuna ujira ambao Allah subhanahu wa ta'ala anakulipa. Na kujionyesha unacho kwa lugha nyepesi ni mtu kutokutamani vya watu. Al-istighna an amwali nas, mtu kutokutamani vya watu hata kama unavitaka.
Hata kama unavihitajia, lakini wasema khali, ndio hivyo, Allah atanipa. Kisha akasema waman yatasabbar yusabbiruhu Allah. Na hii ndio mahalu shahidi kwamba muallif ameleta hadithi hii kwa sababu ya neno hili. Sawa, waman yatasabbar, na yeyote ambaye atakaye subiri, yusabbiruhu Allah, Allah atampa subra. Yusabbiruhu Allah, Allah atampa subra, yuti Allah sabr, Allah atampa subra. Yani yule ambaye atakayejisubirisha nafsi yake, Allah atampa subra. Kuna baadhi ya watu huhisi kwamba hana uwezo wa kusubiri. Hata hawa wa vijana ambao hawajaoa, ambao kazi yao kwenda kuharibu watoto wa watu, hufikia sehemu hataki kuoa na anajionyesha kwamba anajihisi kwamba hawezi kusubiria zina. Wakati wapo watu ambao wanasubiria zina na anaoa kabla bado hajazini. Lakini ni nani ambaye atakayeweza kusubiri? Ni yule ambaye atakayeanza subira, kwamba aijengee nafsi yake kwamba inaweza kusubiri. Hata kadhalika katika masala ya maasiya, ni nani atakayeweza kusubiria maasiya? Ni yule ambaye atakayeijenga nafsi yake kwamba inaweza kusubiri, Allah subhanahu wa ta'ala atampa subira. Kisha akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama u'tiya ahadun ata'an, ma u'tiya ahadun ata'a, hajapewa yeyote hajapewa yoyote zawadi, sawa, khairan, iliyokuwa bora, iliyokuwa ya kheri, wa ausaa, na iliyokuwa pana na kubwa, minasabri, kuliko subra. Kama Allah atakupa subra, basi hiyo itakuwa ni zawadi kubwa kabisa katika zawadi alizokuzawadia Allahu subhanahu wa ta'ala. Wa hadha huwa mahallu shahid pia katika mlango wetu huu wa subra. Alhadith muttafaqun alayhi. Tukisema hadithi muttafaqun alayhi, tambueni kwamba ni hadithi iliyopokelewa na nani na nani mnana? Bukhari na Muslim. Qala rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Abi Yahya Suhaib ibn Sinan radiyallahu ta'ala anhu. Suhaib ibn Sinan huyu ni sahabiyun jalil, jina lake maarufu wanataja sana Suhaib Rumi. Suhaib ibn Sinani Ar-Rumi, badriyun min as-sabiqina ila al-Islam. Wazi, badriyun maana yake ni katika watu walionasibisha na Badri. Kadhalika pia ni katika watu waliotangulia katika kuingia kwenye Uislamu. Amekufa mwaka 38 katika mji wa Madina, Madinatu Rasulillah sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam an-Nawawi ananukuu hadithi hii kwa sahaba huyu. Tukisema Imam Nawawi ananukuu hadithi hii kwa sahaba huyu, ina maana ya kwamba hadithi hii ni munqati. Sawa, hadithi hii ni munqati, na alichokifanya al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala, amealik hadithi hii katika kitabu chake, bimaana amefuta sanadi ya mwanzo, amefuta sanadi ya mwanzo mpaka mwisho wa hadithi kwa sahaba, kisha ndo akamweka sahaba. Kwa ni hadithi ambayo iliyokatika mwanzo wa isnadi yake, ma hudhifa min mabda'i isnadihi. Wazi, ni hadithi muallaq, ni hadithi ambayo iliyofutwa mwanzo wa isnadi yake. Kwa ndio maana tunasema tu kwamba al-Imam An-Nawawi ameinukuu hadithi kwa nani? Kwa sahabiyun jalil fulan bin fulan, na hatusemi ameipokea hadithi hii kwa sahaba huyu. Wazi, hatusemi amepokea hadithi kwa sahaba. Limadha? Kwa sababu tukisema amepokea hadithi hii kwa sahaba huyu, basi tutasema kwamba hadathahu au akhbarahu. Wazi, kwamba amemuhadithia au amemkhabarisha au sami'a minhu, au amesikia kutoka kwake, na si kweli. Tukisema amemhadithia tunasema uongo, kwa tutakuwa tumeshatia uongo katika hadithi, na hilo la uongo litaitia illa hii hadithi, hata kama hadithi asili yake ilikuwa ni nini? Ni hadithi sahihi. Na akija msomaji wa hadithi hii Wazi? Akiwa anatafuta usahihi wa hadithi hii inabidi aiunganishe, kwa sababu al-aslu fi hadithi al-muallaq huwa dhaf. Asili katika hadithi ambayo ni muallaq ni nini? Ni udhaifu, kwa sababu ni hadithi iliyokatika, na hadithi iliyokatika ni hadithi dhaifu. Hadithi sahihi ni hadithi yesh? Hadithu muttasil, hadithi iliyoungana. Wazi? Ni hadithi ambayo marawahu thiqa, iliyoungana, iliyopokelewa na watu ambao ni nini? Ni thiqat, ambao wale watu ambao walipokea ambao ni thiqat wakawa wamepokea fulani kutoka fulani, fulani kutoka fulani, fulani kutoka fulani, fulani kutoka fulani. Naye atatupa taarifa ya hadithi sahihi. Aywa, min ghairi shudud illa mattasala sanaduhu binaqlin adlin dabitun an mithlihi wa salima min ash-shududh wal illa. Wazi? Salima min ash-shududh wal illa. Kama ni hadithi ambayo ilipokelewa iliyoungana sanadi yake kwa kunukuliwa kwa wapokezi waliokuwa waadilifu, wenye sifa ya kudhibiti, wenye sifa ya kuhifadhi. Tumeelewana? Kisha hadithi hiyo ikawa imesalimika na nini? Na shuzuz na nini na ila. Hii ilikuwa ni faida tu kidogo katika kueleza kwa nini nasema nakala an fulani nakala an fulani nakala an fulani, eh? Wakati wa adhana. Anasema Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu ta'ala anhuma anna nasa min al-ansar sa'alu Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hii tumeisoma. Tuko hadithi ya Abi Yahya Suhaib bin Sinan, eh? Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajaban li amri al-mu'min inna amrahu kullahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lilmu'min in asabatuhu sarra'u shakara fakana khairan lahu wa in asabatuhu dharra'u sabara fakana khairan lahu. Rawahu Muslim. Hadithi hii ameitoa al-Imam Muslim kutoka kwa sahabi Jalil Abi Yahya Suhaib ibn Sinani, Allah muiradhi, anasema msema Mtume sallam, ajaban li amri almu'min, ajabu ya jambo la muumini, inna amrahu kullahu lahu khairun, hakika jambo lake lote kwake yeye ni khairi. Walaisa dhalika li ahadin illa limu'min, na hayo hayapatikani kwa yoyote isipokuwa ni kwa muumini. In asabatuhu sarra'u, ikiwa yatampata mambo yenye kufurahisha, shakara, muumini hushukuru, fakana khairan lahu, jambo hilo la kushukuru sawa linakuwa ni jambo la kheri kwake yeye. Wa inasabatuhu dharra'u sabara, na kadhalika pia likimpata jambo la madhara, sabara, husubiri, fakana khairan lahu, na ikawa ni kheri kwake. Kwa hiyo mambo yote kwa muumini ni kheri, kwa sababu akipata na kheri anashukuru na inakuwa ni kheri, na akipatwa na jambo la madhara sabara, anasubiri, fakana khairan lahu, na inakuwa kwake ni kheri. Na mahalu shahidi ya hadithi hii kuja katika mlango wa subra ni hapa aliposema wa in asabatuhu dharra'u sabara, na akipatwa na madhara husubiri, fakana khairan lahu, ikawa kwake yeye ni nini? Ni khairi. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala fima naqalahu an Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu qala lamma thaqula an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam ja'ala yataghashahu al-karbu faqalat Fatimah radiyallahu ta'ala anha wa karba abatah faqal laysa ala abiki karbun ba'da al-yawm falamma mata qalat ya abatah ajaba rabban da'ah ya abatah Jannatul firdausi ma'wa ya abata ila Jibrila nan'a. Falamma dufina qalat Fatima radhiyallahu ta'ala anha atabat anfusukum an tahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam at-turaba. Rawahu al-Bukhari. Hadithi hii imepokea al-Imam al-Bukhari. Anasema al-Imam an-Nawawi katika hadithi aliyonukuu kutoka kwa sahabi Jalil Anas ibn Malik radiyallahu ta'ala anhu, anasema lamma thaqula an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, wakati ule kile kilevi cha umauti kilipokuwa kizito, yani yale machungu ya umauti, yani kutolewa roho yalipokuwa mazito kwa Mtume alayhi salatu wassalam. Hii ni sakaratul maut, yani wakati Mtume sallam anataka kufa, akiwa katika maradhi yake ya kufa. Jala yataghasha alkarbu, jala yataghashahu alkarbu, yalianza kumshukia machungu au mazito, yalianza kumshukia machungu au mazito. Na karbu ni alghammu alladhi ya'khudhu bin nafs, ni yale machungu ambayo yanaupata moyo wakati roho inatoka. Hadha huwa maksuduhu fi hadha alhadith, kama ni yale machungu yanayopata moyo wakati wa kutolewa. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoteremkiwa na machungu hayo, faqalat Fatima, na Fatima anayokusudiwa hapa ni binti yake Fatima binti Muhammad radhiallahu ta'ala anha, ambaye pia ni Ummu al-Hasan wal Hussein na ni mama ni mke wa Ali ibn Abi Talib radhiallahu ta'ala anhu. Amekufa Fatima mwaka wa 11 Hijiria. Amekufa radhiallahu ta'ala anha mwaka wa 11 Hijiria. Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati akiwa katika hali hiyo, Fatima akasema wa karba abata. Wa karba abata maana yake machungu makali yaliyoje kwa baba yangu. Machungu makali yaliyoje kwa baba yangu. Au unaweza kusema ma ashadda waja abi, ukali ulioje wa machungu wa baba yangu. Faqal, Mtume sallallahu alayhi akamjibu akiwa na machungu yake, laisa ala abiki karbun ba'da al-yawm, baba yako hatopatwa na machungu tena baada ya leo. Yani Mtume alayhi salatu wasalam baada ya kufa kwake anatuachia usia ya kwamba yeye ni mtu wa peponi, hakuna mashaka katika hilo. Tumeelewana eh? Kwamba baada ya machungu haya roho zinatoka, khalas khalas, Mtume sallallahu alaihi wasallam atakuwa katika naim. Kisha akasema rawi hadha alhadith ambaye ni nani? Ni Anas. Falamma mata, alipokufa Mtume sallallahu alaihi wasallam, qalat, alisema mama Aisha, alisema mama Fatima radhiyallahu ta'ala anha, ya abata, ewe baba yangu, ajaba rabban daa, ewe baba yangu, ajaba rabban daa, yani ameitika, amemuitika wito Mola wake. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallama ameuitika wito wa nani? Wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na hapa kuna ishara kwamba Mtume sallama kabla ya kutumwa malakul maut alipewa khiari, kama unataka kuendelea kuishi Au unataka kufa? Mtume sallam akawa amechagua kuishi jirani na Mola wake, akawa amechagua kuishi jirani na Mola wake. Kwa hiyo kila kifo chake ikawa ni kuitika ule wito wa nani? Wa Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ajaba rabban daa, ay labba nidaahu, ameitika ule wito wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akasema ya abata jannatul firdausi ma'wa. Wazi kwamba baba yangu, janna ya Firdaus, yani janna maana yake pepo, jannatul firdaus ma'wa, mafikio yake ni ile pepo ya Firdaus, ambayo Firdaus ndio pepo ya juu, pepo ya juu iliyokuwa na neema ambazo hazipatikani katika pepo zingine. Ya abata ila Jibrila nanaa, asema baba yangu, habari hizi za kufa kwako tunazipeleka kwa Jibril. Sawa, hii ni nayu, na nayu ni kueleza habari ya kufa kwa mtu. Na nayu kuna nayu mashruu na nayu mamnuu. Kuna ile ambayo iliyoruhusiwa na ile ambayo haikuruhusiwa. Kama hii nayo wanaofanya watu misikitini, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, tangazo la kifo, tunasikitika kutangaza kifo cha fulani bin fulani kadha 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 kadha. Hii ni mamnuu, ni nai kutangaza kwa habari za kifo cha mtu ambapo sheria imekataza. Wazi? Sheria imekataza. Nai inayoruhusiwa ni ile kwamba tunasimama hapa msikitini mathalan, kama hapa hapa, bwana fulani bin fulani amefariki, mazishi yake yatafanyika muda fulani, sehemu fulani. Kwa hiyo tupeane taarifa mtu mmoja mmoja kwa ajili ya kuja kuzika. Kwa ajili ya kuja kuzika. Ama hii ya kutangaza misikitini la yajuz. Wazi? Hiyo ni moja. Lakini sehemu ya pili ya naye ambayo ni muharram, sawa, ni ile ya kuomboleza kifo cha fulani. Anawekwa siku tatu, tunasema siku ya kwanza tutakuwa sehemu fulani, siku ya pili tutakuwa sehemu fulani, na sehemu ile tunafanya kumsifia, kuelezea mazuri yake, wasifu wake. Na amekuwa katika baadhi ya misiba, na hasa mtu akiwa ni mfanyakazi wa serikali, huwa kuna wasifu. Anasimama mtu na waraka, alizaliwa mwaka fulani, amekufa mwaka fulani, huyu kasoma msingi sehemu fulani, sekondari sehemu fulani, chuo sehemu fulani, shahada yake ya uzamivu, uvumilivu, kitu gani, PhD mpaka mwisho huko. Mnajua nyinyi wenyewe hizi shahada zenu, kuna uzamivu, uvumilivu, uzamilivu, zafahamika mpaka mwisho, mpaka alipofikia akafanya kazi sehemu fulani, akatoka sehemu fulani akaenda sehemu fulani, amechukua kiti fulani, akahama kwenye kiti hicho akaenda kwenye kiti fulani mpaka mwisho. Hii ni nayo ambayo ni nini? Ni muharram, haifai kufanya hivyo, ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza maneno makali sana juu ya adhabu ambayo atakayopata mtu ambaye atakayefanya nini? Atakayefanya tendo kama hili. Wala shaka kwamba jambo hili limepatikana kwa makafiri. Kwa hiyo Fatima radhiallahu ta'ala anha, nai hii aliyoifanya ilikuwa ni nai ya kisheria, kwa sababu tayari habari zile kwa kule kutamka kwake Jibril alikwisha zisikia na taarifa alishaipata. Na hakufanya hivi isipokuwa ni kutokana na ukaribu aliyokuwa nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam na nani? Na Jibril alayhi salam. Kisha akasema atabat anfusukum, hivi nafsi zenu zimefurahi, antahthu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam turaba, kufunika au kumwagia juu ya mtume wa Allah sala na salam ziwe juu yake, kumwagia udongo. Wazi? Rawahu al-Bukhari. Na maneno haya ameyasema Kwa kuthibitisha, sio kwa kushangaa, kwa sababu kitendo hiki ni kitendo ambacho alichokifundisha Mtume alayhi salatu wassalam, na kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam tumepata kitendo hichi kutoka kwa watoto wawili wa Adam alayhi salatu wassalam. Rawahu al-Bukhari. Naktafi bihadha eh? Ha? Wallahu a'lam. Wa sallallahu sallam baraka ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah.